Kenya inasema raia wake hawatasajiliwa tena kujiunga na jeshi la Urusi katika vita vya Ukraine kufuatia mazungumzo kati ya mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo mbili mjini Moscow. Suala hilo limeleta mjadala mkubwa nchini Kenya baada ya ripoti ya kijasusi iliyowasilishwa kwa wabunge mwezi Februari kusema zaidi ya Wakenya 1,000 wamesajiliwa kupigana upande wa Urusi katika vita dhidi ya Ukraine. Akizungumza pamoja na mwenzake Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Kenya Musalia Mudavadi amesema serikali hizo mbili zimeafikia maelewano baada ya wasiwasi mkubwa nchini Kenya kuhusu ripoti za raia wake kujiunga na mzozo huo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi amesema baadhi ya raia wa Kenya walikuwa wamejiunga na jeshi la Urusi kwa hiari yao. Wiki chache zilizopita, familia za waathiriwa zilifanya maandamano katikati ya jiji la Nairobi zikitaka hatua zichukuliwe, huku vyombo vya habari vya Kenya vikiripoti vifo pamoja na majeraha miongoni mwa wale waliorejea kutoka Urusi. Kenya sasa inasema imepata hakikisho la kusitisha usajili zaidi na utoaji msaada wa kibalozi kwa wale ambao bado wako nchini Urusi.
His Excellency has
Mheshimiwa amezungumza nasi kuhusu suala hili la Wakenya ambao wako nchini Urusi na haswa wale ambao wanahusika katika operesheni hiyo maalum.
who are in Russia and more specifically those who are involved in
Na ninataka kuweka wazi kwamba sasa tumekubaliana kwamba Wakenya hawatasajiliwa kupitia idara ya ulinzi au wizara ya ulinzi ya Urusi. Hawatafikia vigezo vya kusajiliwa tena.
through the Department of Defense.
Tangu kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine mwaka 2022, Urusi imekuwa ikilaumiwa kwa kuajiri watu kutoka mataifa mengine ili kusaidia jeshi lake katika vita. Ripoti zinasema kwamba baadhi ya watu wamejiunga na jeshi lake kwa hiari, huku wengine wakidai kuwa walihadaiwa kwamba watapewa ajira za kawaida, lakini wakajipata wamesajiliwa kupigana. Lavrov hata hivyo anasema wizara ya ulinzi ya Urusi itachunguza visa vilivyosababisha hofu miongoni mwa Wakenya.
Waziri alionyesha wasiwasi wake kuhusu hatma ya raia wa Kenya kuhusiana na wasiwasi mkubwa wa umma unaohusu ripoti za Wakenya kushiriki katika operesheni maalum ya kijeshi dhidi ya Ukraine. Tunaelewa wasiwasi huu kwa raia wa Kenya. Raia wote wa Kenya kama tu raia wa nchi zingine wanashiriki katika operesheni maalum ya kijeshi dhidi ya Ukraine kwa hiari yao, kwa kufuata sheria za Urusi kikamilifu, ambazo pia zinatoa fursa ya kusitisha mkataba mapema kabla ya wakati wake kukamilika. Kwa hiyo ningependa kusisitiza kwa mara nyingine kwamba masuala haya yote yanaweza kuzungumziwa na kutatuliwa kupitia Wizara ya Ulinzi.
Sasa ili kufahamu zaidi tuungane na mwandishi wetu Peter Mwangangi ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii kwa kina. Mwangangi, viongozi hawa wawili mawaziri wa nje wa Kenya na Urusi, kipi kingine ambacho kimejitokeza katika mazungumzo yao?
Bila shaka ni ziara ya siku tatu ya waziri wa Kenya Musalia Mudavadi nchini Urusi, na katika siku hii ya kwanza kuna mengi ambayo yamejitokeza. Wamezungumzia kilimo, biashara, ushirikiano katika sekta za nishati na elimu, lakini mazungumzo makubwa na mapana zaidi yamekuwa katika suala hili la Wakenya kusajiliwa katika vita vya Urusi nchini Ukraine. Na kitu ambacho kimejitokeza hususan leo, kumekuwa na takwimu mpya ambazo wametoa. Kumbuka kwamba kumekuwa na ripoti kwamba hatujui ni Wakenya wangapi ambao wamekuwa Urusi. Kwa leo wametoa ripoti kwamba Wakenya 160 kwa sasa wanajulikana kwamba wanapigana nchini Urusi dhidi ya Ukraine, na kwa jumla ni Wakenya 252 ambao wamesajiliwa kupigana dhidi ya Ukraine. Hadi tunapozungumza Wakenya 44 wamerudishwa nyumbani waliokuwa wakipigana kule. Raia ambao ni 38 wako katika hospitali tofauti wanapata matibabu. Lakini 10 kwa masikitiko makubwa wamepotea au hawajulikani walipo au wamefariki hadi kufikia sasa.
Tatizo hili kando na Kenya ni kubwa kiasi gani barani Afrika?
Kwa sasa imekuwa vigumu sana kupata takwimu za kutoka rasmi, lakini kwa mujibu wa ripoti tofauti ikiwemo serikali ya Ukraine ni kwamba zaidi ya raia wa Afrika 1700 wamesajiliwa kupigana katika vita vya Ukraine kutoka nchi 36 za Afrika. Bila shaka kuna nchi ambazo ziko nje ya bara la Afrika ambazo pia zinapigana, lakini kufikia sasa tunafahamu kwamba Ghana mwezi uliopita ilisema kwamba raia 50 wamefariki katika vita hivyo. Afrika Kusini raia 15 wamerejeshwa kutoka vita hivyo.
Mwangangi, tatizo kubwa linalojitokeza ni ukosefu wa ajira, kwa sababu watu wanaenda kule kutafuta unga, watu wanaenda kule kutafuta maisha, wanahatarisha maisha yao. Katika mazungumzo wamezungumzia hilo?
Wamezungumzia hilo, na kikubwa ni kwamba Katika zile kandarasi ambazo wametia saini ni kwamba wanaweza waka terminate ama wakasitisha hiyo contract na waziri wa Kenya alikuwa wamezungumzia, je, wataendelea kulipwa fidia? Na pia kuna swala la ukosefu wa ajira kwa kweli nchini Kenya ndio inasababisha watu waende kule. Kwa hiyo wamesema kwamba wanazungumza kwa kuhusiana na mkataba ambao utatoa uwazi zaidi katika Wakenya ambao wanatoka hapa kwenda Urusi kufanya kazi halali, wapitie katika taasisi ambazo zinajulikana na serikali bila kupitia katika sehemu ambazo hazijajulikana kabisa.
Kwa kifupi tu Mwangangi, je, wamesema watakaorudishwa watarudishwa vipi? Serikali itagharamia kurudishwa kwao, serikali ya Kenya au Urusi?
Bado haijajulikana kwa kweli, lakini Urusi imesema kwamba hawa 10 ambao wamefariki na miili yao iko kule, serikali ya Urusi inaweza kugharamia.
Asante sana Peter Mwangangi huyo akitupa tathmini ya mazungumzo kati ya waziri wa masuala ya nchi za kigeni wa Kenya na mwenzake wa Urusi, na mahojiano hayo yanahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu.